بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Muharram mwaka 1440, tuendelea na silsila ya durus ambazo ndani yake tusahihisha baadhi ya ibada tunazozifanya. Tulitangulia na ibada ya wudhu na tuendelea na ibada ya sala. Katika kikao kilichopita tulifikia mpaka sehemu ambayo mwenye kuswali aelekea katika rukuu. Qala Sheikh Ahmad Al-Jazairi hafidhahu Allah: وكان يضع كفيه على ركبتيه وكان يمكن يديه من ركبتيه كأنه قابض عليهما. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rukuu yake alikuwa akiweka viganja vyake juu ya magoti yake, mkono wa kulia juu ya goti la kulia na mkono wa kushoto juu ya goti la kushoto. Wakana yumakkinu yadayhi min rukbatayhi kaannahu qabidun alayhima. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimakinisha kiganja chake cha mkono wa kulia juu ya goti la kulia na kiganja chake cha mkono wa kushoto juu ya goti la kushoto, kana kwamba ataka kuyashika yale magoti, yani bimaana afungua mkono yake juu ya magoti yake, fungua ile mikono yake akashika yale magoti yake. Wakana yufarriju baina asabi'ihi, alikuwa akivifungua hivi vidole, yufarriju baina asabi'ihi, kuwa kuna nafasi katika vidole vyake anaposhika magoti. Wakana yujafi mirfaqaihi an jambaihi, na visukusuku vyake vya mkono akiviweka mbali na mbavu zake, bimaana hashikanishi mikono yake na mbavu zake, weka mbali na mbavu zake. Wayabsutu dhahrahu wayusawihi hatta law subba alayhi alma lastaqarra. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akinyosha maungo yake katika rukuu kiasi ambacho lau kama kungelimwagwa maji juu ya maungo yake yangelituliza au yangelitulizana, yasingekwenda mbele wala nyuma. Maana alikuwa amenyosha maungo yake kisawa sawa. Wakana la yasubbu ra'sahu wala yaqna, ay la yarfa'u ra'sahu hatta yakuna a'la min dhahrihi, alikuwa hashukishi kichwa chake chini wala hanyanyui kichwa chake juu kikawa zaidi ya maungo yake, walakin baina dhalika, lakini alikuwa baina ya hapo na hapa. Tukisimama tutaona kuna makosa mengi ambayo sisi huyafanya katika swala, hasa katika sehemu ya rukuu. Baadhi yetu tunaporukuu hatumakinishi mikono yetu juu ya magoti. Imma utapata mtu ameshika juu ya mapaja yake karibu na magoti, na mara nyingine waweza kupata mtu ameshika kwenye nini, muundi chini, Na haya ni katika makosa ambayo baadhi yetu huyafanya. Kwa usawa ni kuwa umakinishe viganja vyako juu ya goti, juu ya goti moja kwa moja. Jambo lingine ni katika upande wa maungo. Utakuta baadhi yetu tunaporukuu, ima maungo yako juu, ima maungo yako chini zaidi, kiasi cha kuwa lau kama yatamwagwa maji yatateremka chini ama yatateremka kurudi nyuma. Na hili pia ni jambo ambalo tulikosea katika sunna, isipokuwa ikiwa mtu ana maradhi hawezi kuinama kisawasawa, lakini ni jambo ambalo lafanyika la makosa. Na pia kuna jambo la kichwa, baadhi ya ndugu zetu ambao wajaribu kunyosha maungo yao, utawakuta kile kichwa chao fanya nini, wakinyanyua juu. Na mara nyingi huwa ni mtu ataka kutizama pengine sehemu anaposujudu wakati anaporukuu, ndio utaona amerukuu lakini kichwa amekinyanyua juu hivi, na amerukuu sawa sawa, amenyosha maungo lakini kichwa kiko juu ya maungo yake. Au mwingine ukamwona amerukuu na kichwa kimeinama chini, na usawa awe baina dhalika, katikati. Na ili kosa lafanyika kwa sababu katika suala la kurukuu hukulazimishwa kutizama ile sehemu unaosujudu, bali utatizama pale chini uliporukuu, si kunyanyua kichwa juu kisha watizama pale unaposujudu, bali utainamisha kichwa kiwe katikati sawa sawa na nini, na maungo. Wakana yatma'innu fi ruku'ihi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na tumanina na utulivu katika rukuu yake, wala sio Allahu akbar sami Allahu liman hamid, la, Allahu sami Allah, la. Hii sala ni ile ambayo Mtume sallam alimwambia yule bwana, irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rejea nenda kaswali, wewe hujaswali. Kwa sababu tumanina ni rukn, rukn fi kulli ruknin min arkan as-salah, katika kila nguzo katika nguzo za sala at-tumaninatu ruknun, utulivu katika kila nguzo katika nguzo za swala ni nguzo ya ziada pale. Bimaana katika rukuu kuna nguzo ya rukuu na ndani yake kuna nguzo ya nini? At-tumanina. Na Mtume sallam alikuwa akitulizana katika sala. Wayaqulu, na akisema subhana rabbiyal azim thalathan, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. وكان يقول في هذا الركن أنواعا من الأذكار والأدعية. Na katika hii nguzo imethubutu Mtume sallallahu alaihi wasallama kutamka adhkar na ad'iya aina mbalimbali, si subhana rabbiyal azim peke yake, bali subhana rabbiyal azim wa bihamdihi alikuwa akileta wakati mwingine hii subhana rabbiyal azim, wakati mwingine subuh quddus rabbul malaikati waruh, subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Hizi zote ni adhkar zimethubutu katika rukuu. Ingawa ikiwa mtu hazijui zingine, basi asiwache kushikilia hii subhana rabbiyal azim ama subhana rabbiyal azim wa bihamdihi katika rukuu. Taleta mara tatu. Ikiwa imamu hajanyanyuka, ongeza zaidi ya mara tatu, endelea. Hakuna kunyamaza katika swala, hakuna kitu cha kunyamaza katika swala. Bimaana imam ikiwa hajamaliza katika rukni yoyote, wewe endelea kufanya nini? Kuzileta zile adhkara. Qala taratan bihadha wa taratan bihadha, wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema subhana rabbiyal azim, wakati mwingine subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, wakati mwingine subuh qudus rabbul malaikati ruh, wa hakadha. Qala wa kana yanha an qira'ati alquran fi ar-ruku', na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza kuisoma Qur'an katika rukuu. Kwa haijuzu kusoma Qur'an katika rukuu kwenye swala.
وكان صلى الله عليه وسلم يجعل ركوعه وقيامه بعد الركوع وسجوده وجلسته بين السجدتين قريبا من السواء. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya rukuu yake na kusimama kutoka katika rukuu ambao ni nguzo ya i'tidal, na kusujudu kwake na kukaa baina ya sajida zake mbili, takriban hizi nguzo zote zaenda sawa, takriban ziko sawa. Tafahamiana hapa. Na hapa ndio utaona kosa la wale wanaoswalisha witri katika mwezi wa Ramadhani kisha wakavuta dua ikawa ni ndefu sana. Nyote nafikiri mshaona katika baadhi ya misikiti kuwa imamu asalisha salatul witr, pengine rakaa ya kwanza atasoma sabbih isma rabbikal a'la, rakaa ya pili asome suratul kafirun, atoe salamu, ama aendelee katika ya tatu. Ya tatu asome suratul ikhlas. Akimaliza suratul ikhlas, ile kunuti anayoileta pale ni dakika 15 mpaka 20. Kweli hivi kuko sawa baina ya hizi nguzo hapa? Ama imekuwa nguzo ya itidal ya mwisho ambao ndo ameleta kunuti ndani yake ni ndefu zaidi kuliko swala nzima? خلاص يعني الركن هذا صار أطول من الصلاة كلها. Hii nguzo hii imekuwa ndefu kuliko swala nzima. Na wengine huhifadhi ile dua ya khatm al-Quran ya Sheikh As-Sudais, vile vile ya khatm al-Quran dakika 45. Basi yalla yalla ataileta kwa nusu saa, nusu saa, nisfu saa ya akhi, الإنسان في القنوت. ما حجتك يا هذا؟ قال في مكة يسوون. Una hoja gani ya kufanya vitu? Sema Makka pia wafanya. Makka ni qala Allah qala rasuluhu. Akifanya imamu wa haram ndio dalili ya qala Allah qala rasuluhu? La, الدليل قال الله قال رسوله صلى الله عليه وسلم. هل فعل الصحابة الأئمة wote wamepitia haya mambo, hatukuona jambo kama hili. Kwa huwezi kutupa dalili wewe ukasema lakini as-Sudais yaf'al. طيب هذا السديس ما هو الرسول صلى الله عليه وسلم. الرسول صلى الله عليه وسلم علمنا القنوت، ametufundisha kunut fupi, maneno yake mafupi, lakini ndani yake ina baraka kubwa sana. Walau taqayyada an-nas bita'alim an-nabi sallam lakana fihi al-baraka. Watu wangeshikamana na mafunzo ya Mtume sallam haya, ingelikuwa ndani yake kuna baraka. Na dua ukiangalia ya qunut ndani yake kuna khaira ya dunia wal akhirah, khairi ya dunia na akhirah yote. Ama Allahumma taqabbal salatana وعادك صلاتنا وركوعنا وسجودنا، لا إله إلا الله. طيب صلاتنا يكفي، قال صلاتنا وركوعنا وسجودنا وكذا، يعني يشرح باب الصلاة، يشرح صفة الصلاة، أشريش sasa kwenye sala. Na wako katika wanaoviona wakasema min mubtilati as-salah مثل هذه الأدعية، نسأل الله العافية والسلام. بعض العلماء قالوا بهذا القول، اللهم إنا نسألك الجنة ومن حور العين في الجنة وكذا في الجنة وكذا في الجنة، أنهار الجنة وأنهار من عسل وكذلك أنهار من لبن. يا أخي إذا دخلت الجنة إن شاء الله تحصل لك هذه الأشياء كلها. قل اللهم ادخلني الجنة والحمد لله، ndani ya pepo vitu vyote hivyo utavipata. Ama a'udhu bika minan nar wa min salasilin nar wa min kadha fi an-nar wa min la a'udhu bika minan nar. Idha najjaka Allah minan nar najjaka min kulli al'adhab al-mawjud fi an-nar. Allah kishakuokoa na moto, wewe huoni chochote hicho. Hadha min al-i'tidaa fi ad-du'a, katika kufanya uadui na i'tidaa na kutupa mipaka katika dua. Na hili ni katika makosa ambayo yafanywa na baadhi yetu katika swala zetu, ni kosa. Yatosheleza hapa kuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana sallallahu alaihi wasallam yaj'alu ruku'ahu wa qiyamahu ba'da ar-ruku' wa sujudahu wa jalsatahu bayna as-sajdatayn qariban min as-sawa. Aya, tuwekee vipi itakuwa karibu na sawa wakati swala nzima pengine ni dakika 7 ama 5, lakini dua dakika 20. Dua imekuwa mara 3 au 4 ya ile swala. Wallahu almusta'an. Qala ثم كان صلى الله عليه وسلم يرفع صلبه من الركوع قائلا سمع الله لمن حمده. Kisha alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akinyanyua maungo yake kutoka katika rukuu kuja katika i'tidal, huku yusema sami'a Allahu liman hamida. Wa kana yarfa'u yadayhi 'inda hadha al-i'tidal 'ala al-wujuh al-mutaqaddima fi takbirat al-ihram. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akinyanyua mikono yake katika i'tidal kwa namna na waji tuliotangulia kuzitaja katika takbiratul ihram, imma hadhwa mankibaihi au hadhwa udhunaihi au furu' udhunaihi. Kwa hivyo atanyanyua mikono hapa ama hapa. Fayaqulu wa huwa qa'imun, kisha atasema akiwa amesimama, rabbana walakal hamd. Wa kana taratan yazidu ala dhalika, na wakati mwingine kama ilivyothubutu alikuwa akizidisha zaidi ya hii. Na zile adhkari zilizothubutu katika sehemu zote hizi ukirejelea katika sifa sala lil'allama al-Albani rahimahullahu ta'ala utaziona pale ndani. قال وكان إذا رفع رأسه استوى حتى يعود كل فقار إلى مكانه. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akishanyanyua kichwa chake hutulizana mpaka kila kiungo kikarudi mahala pake. Wakana yaj'alu qiyamahu hadha qariban min ruku'ihi, na kisimamo chake hiki ilikuwa kikiweka kiko karibu na rukuu yake, bimaana ukivipima utakuta takriban ule muda uko sawa. Na hapa pia kuna wakfa. Wengi kati yetu tunaoswali utakuta kuwa ile rukni ya itidal huwa ni kama hatuihesabu, bimaana, na hili jambo utaliona katika baadhi ya watu wakilifanya haswa katika swala zao za sunna. Samia Allahu liman hamida, hajafika vizuri rabbana walakal hamd, ashaenda kwenye sujud. Samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, katika sujud ala tul. Haujasimama vizuri ukatulizana. Usawa na uwajibu, lazima usimame mwanzo, kila kiungo kirudi mahala pake. Tulia, tulia. Samia Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, tulia, Allahu akbar, taratibu, usikimbilie katika swala, ili tumanina ipatikane katika hii nguzo. Ni lazima tumanina ipatikane katika kila nguzo. Ni makosa kukimbia katika ile swala kwa nia ya kuwa kana Nabii sallam yaqulu li Bilal radhiyallahu anhu arihna biha ya Bilal. Amma nahnu al-yawm sallallahu al-afiya kaannana naqul arihna minha ya imam, arihna minha, yani ni kama checklist tu, nataka kutia tiki kuaminisha swali basi malize. Na ndio maana hatupati ule utamu wa swala. Kuna maimamu katika misikiti, ukiwa watawadha wewe swala ikakimiwa, ujue raka kama mbili huna, haswa ikiwa ni mbali kule unakutawadha. Kama raka mbili wewe una hakika pale huna, Ama pengine ndio ingia msikitini wasikie iqama na huja tawadha, kiasi cha kwenda kutawadha kurudi, nafikiri waweza kupata rakaa moja hivi. Wala sifanyi mubalagha, watu wajua kuna baadhi ya misikiti jua mimi hapa, mpaka waweza kujiuliza yule imamu alisema zile adhkar kweli yule, chini juu chini juu chini juu, kisha mash mash 5 دقائق مثلا 4 ركعات, hata dakika 5 hazifiki. Ama hamkuona ikawa ni sifa kutangazwa kuwa kuna msikiti nchi fulani mji fulani wasali salatu tarawih raka 23 sijui kwa dakika 20, yani hebu zigawanye, ikawa clip yatumwa kwa watu na watu waona alhamdulillah rabbil alamin, amin, qul Allahu akbar, sema Allahu akbar, mpaka watu wakawa waona ni mzaha, yani kana istihza, yastahzi bis-sala. Watu wakafikiria ni yani imepelekwa fast forward ile, yani enda haraka, lakini ni kweli waswali vile, hakadha yusallun, kamalu sala untaena ila wen twenda wapi? Tukimaliza twenda kucheza karata, twenda kucheza dhumna, twenda kukaa kunwa shurba nani, basi. Yani hilo ndo tuliketia. Na kama ulishiba vizuri iftari yako waweza kutapika, maana kama mazoezi. Hadha ma huwa sala, hadha tadrib. Asla ma huwa sala. Annabi sallam qala lirajul irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Wesh sawa? Yule alikuwa yufanya nini yule? Alikuwa yaswali. Alikuwa yeye yuwaona yuwaswali. Lakini Mtume sallam irji' fasalli fa innaka lam tusalli. طيب قل ما شئت لكن هذا ما هو صلاة. Hivi ulivyofanya hii si swala. Wewe sema utakavyo. Waitaje kama waita ni mazoezi, kama waita nini, ni kuinama na kuinuka, lakini Mtume sallam swala kama hii hakuihesabu kwa nini ni swala. At-tumanina ya ikhwani rukn min arkan as-salah fi kulli rukn. Tumanina ni rukn katika arkan as-salah. Ana naktafi bihadha al-qadr insha Allah, nukmil ma tabaqa ba'd salat al-asr insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.